Dr. Digna Rasisiriwa ni daktari bingwa magonjwa ya ndani, lakini pia ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza mkoa wa Dar es Salaam na mratibu wa tiba mkoa wa Dar es Salaam.
Labda tukio lilikuwaje kwaje? Yaani ulipokeaje tukio, taarifa ulipata muda gani?
Taarifa ilikuwa inatokea ofisini, nilipigiwa simu na dada wa kazi kwamba huku analia, mtoto katoka shule, anaitwa Mwajuma kwa jina alilojitambulisha, umri wake sikumbuki vizuri.
Anaitwa nani dada?
Kwa hiyo akaniambia kwamba mtoto karudi shule, amebadilisha nguo, amekataa kula, ameenda kulala, lakini akimwamsha haamki, miguu imekuwa baridi. Nikamwambia hebu mwite jina kwa nguvu, alafu mtingishe, ataamka, au labda feni imempiga kwa sehemu, yani kwenye mkaa wa baridi. Akaniambia hapana. Nikamwambia hebu mshike kwenye moyo unadunda. Akasema hapana. Nikamwambia hebu eka mkono puani tusikie kama hewa inatoka, anapumua. Hapana. Nikamwambia hebu jaribu kuchukua maji kwenye mkono, efanya kama unamfuta uso, akisikia ubaridi ataamka. Akakata simu dakika mbili tatu, akaambia haamki. Sasa wakati huo na mimi nilikuwa nishafika, maana anipigia nilikuwa katikati ya maji chumvi na Korogwe, narudi nyumbani na driver taxi
Mida saa ngapi?
11:30. Mtoto anatoka shule kama saa 10 mpaka afike hapa kwa 10:15, 10:20.
Na mtoto ana umri wa miaka mingapi?
Miaka 8. Kwa hiyo tukiwa njiani nikampigia kwanza mwalimu wake ili nijue kwamba labda shule aliumwa. Mwalimu wake akaniambia hapana, amefanya mtihani vizuri, ameaga vizuri, hana shida. Nikampigia dereva wake anawaleta nyumbani kutoka shule. Akaniambia hapana, ameshuka vizuri, ameongea na wenzake, amegonga, amefunguliwa mlango kaingia ndani. Huku tunakaribia kufika. Nikampigia tena dada, ameamka umemtingisha? Akaniambia haamki. Sasa tukajitahidi tukaingia ndani. Uzuri nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo tuliingia ndani tukakuta mtoto mdomo uko wazi, amelala ubavu, nusu ubavu, macho yamevimba, uso kama umejaa, mdomo mweusi. Lakini kuanzia shingoni kushuka chini ambako alisema miguu ya baridi, tulikuwa tunamuona ana joto, yani ana joto. Kwa hiyo akajitahidi kumtingisha, naona hapa tumkimbize hospitali labda pata huduma ya kwanza labda. Akijaribu kutikisa moyo pale, sikiliza kwenye mikono damu. Tukabeba tukakimbia naye mpaka hospitali ya Mloganzila. Tushirikiana na babake maanake naye alikuwa amefika, tukamwambia tuwahi kwa sababu yuko pale Mloganzila. Kwa hiyo tunashukuru kitengo cha dharura kilikuja haraka kuchukua, fika pale ka vipimo ikasoma hayupo tena. Kwa hiyo baada hapo tuliripoti, tuliporudi tukaenda polisi hapo Temboni, tukaja nao tukamchukua dada. Kwa hiyo shughuli zote ziko kwenye uchunguzi.
Yupo kituo gani?
Sasa hivi yuko Magogoni, Gogoni pale.
Na dada alikuwa na siku ngapi?
Alikuja Jumamosi, kwa kufika Jumatatu kwa siku ya tatu.
Ametokea
Ametokea Tanga, Handeni.
Dada na siku ya tatu toka aje hapa.
Mpaka tukio linatokea ni siku ya tatu. Alikuja Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Na huyu dada mlimpataje?
Nilipewa na anayejiita ni babake mdogo ambaye ni driver taxi pale pembeni na ofisini kwetu pale Ilala Boma. Kwa hiyo na kisa cha kunisaidia huyo dada ni driver ambaye huwa namtumiaga. Kitoka ofisini kama sijaenda na gari siku hiyo huwa ananirudishaga kwa kipindi kirefu tu. Kwa hiyo kulikuwa na taxi kama mbili nazitumiaga. Kwa siku hiyo tunafika hapa nakuta geti, yani kufuli kama imevunjwa hivi, imefyatuka. Kwa geti wazi. Nikakuta na mlango uko wazi.
Ilikuwa kama siku ya Jumatatu ya wiki ile iliyopita. Asa na amake akamwambia dokta kuna nini? Yani anashtuka. Nikamwambia nashangaa geti. Mbona kama ninataka nifungue lakini kufuli limeshalegea. Limeshatoka. Mlango naingia huko wazi. Sasa kwani huna dada? Nikamwambia dada sina, ameondoka. Dada aliondoka mwezi wa 4. Akasema basi ngoja niongee na kakaangu. Ana mtoto wake huko kijijini, ngoja aje ili akusaidie saidie naye apate senti kidogo, sababu wewe tushakaa muda mrefu na kujua ninavyokuleta, naona mazingira na ninapajua mimi rahisi kufuatilia. Kwa hiyo alikuwa na nia nzuri, kwa hata kumleta ilikuwa siku ya Jumatatu hata Jumanne, nikamwambia hapana, naomba aje Jumamosi nikiwa nyumbani, sababu sipendi kubadilisha watu wakati sipo au kupokea mgeni sijamjua vizuri. Kwa kweli Jumamosi yule dada akaja, akafika, afanya kazi, mimi nikaenda sehemu zangu nikarudi, namuona mzuri tu na anajua shughuli zake, anajielewa.
Kwa hizo siku chache hizo.
Jumapili hakuweza kushinda mtoto, alitembea, aliondoka na babake, karudi naye jioni, yani ile Jumapili wanatembea. Kwa hiyo Jumatatu ndo tukio. Sasa usema hata tushaka naye labda tumesumbuana, hamna, amesumbuana na mtoto yukoje hamjui. Yaani inanichanganya na mimi mwenyewe sielewi.
Wakati umerudi hali ya dada ulimkutaje? Kwa sababu kama mtu amefanya kitu unaona kabisa labda anajichanganya kwenye maneno au kuna vitu ambavyo anaongea.
Yaani kwa kweli sikuweza kumhoji chochote, akili yangu ilikuwa kumwaisha mtoto kwenye huduma. Kwa hiyo sikuzungumza naye.
Lakini alikuwa ni hali gani ukimkuta? Alikuwa kwenye hamaki?
Yeye alikuwa analia.
Pole sana.
Analia, nimefika pale nachukua mtoto naye kama ananishangaa tu ananiangalia.
Mtoto anasoma darasa la ngapi alikuwa na shule gani?
Anasoma anazaki darasa la 3.
Na huwa ana kawaida kurudi saa ngapi nyumbani?
Saa 10 izidi 10:15 na dakika 20 anakuwa kashashuka hapa. Kule anatoka 9:30. Na sio mbali na hapa, ni upande wa pili tu kule ng'ambo.
Na ratiba ya mazishi na kila kitu.
Tutafanya kesho Alhamisi. Kwa hiyo mwili unategemea kufika nyumbani kwenye around saa 3 saa 4 mpaka saa 5 saa 6 tu wamekula chakula na ibada fupi nyumbani. Tutaelekea kanisani hapo Saranga KKT. Tutasali ibada saa 7 mpaka saa 8:30.
Unazika.
Tutazika Kinondoni. Tutaanza msafara kwenda baada ya mazishi Kinondoni makaburini.
Alikuwa ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu na watoto wawili. Kwa hiyo alikuwa mtoto wa pili, nimebaki na huyu mmoja.
Pole sana.
Kagua make nilimuona kwanza ana alama nyekundu upande wa jicho kwa hapa kama muumia. Yaani sio kama kachubuka au nini, yani kama amejigonga sehemu pamevilia kadamu, yani kama ki nini. Huyu mbona hakuwa hivi asubuhi? Kwa hiyo sasa nikaanza kuangalia mwili wote huku tunaelekea hospitali. Kwa hiyo nilifanikiwa kuona kwamba eneo la shingo hili alikuwa na hizo alama kwenye hapa kwenye shingo.
Kama ameshikwa hivi.
Haieleweki sasa ni kucha, yani zimeachana umbali umbali, lakini kama imevilia damu.
Nipigia damu kabisa.
Yani unaona kabisa ni kama mtu akikuminya labda na kucha au kitu.
Mchakato.
Sasa sijui ni nini. Siwezi kusema ni kucha labda mpaka uchunguzi.
Nani?
Kwa hiyo uchunguzi unafanyika leo, labda tutapata majibu baada hapo.
Kwa huyo mtu aliyekuletea labda ulimuhoji labda kama ana matatizo ya akili huyo binti au chochote kile, au labda mapepo au labda ana historia gani?
Na mapepo.
Yaani nikikumbuka hata yule kaka tulivyokuja na ndio huyo huyo tukakimbiza naye mtoto hospitali. Yeye mwenyewe alikuwa kama amepata mshtuko. Kwa sababu nyumbani alikuwa ni dada na huyo mtoto tuliowakuta na ndio aliyeniletea. Kwa hiyo naye alikuwa kama,
Maana
lakini tulienda naye mpaka mwisho. Angekuwa vipi angeweza akaondoka.
yaani ninachozungumza kwa sababu umesema kwamba ni anamfahamu ni ndugu yake, mtu wa ndugu yake.
Ni mtoto wa ndugu yake, kwa yeye alivyonieleza maelezo ni mtoto wa kakake au mdogo wake.
Pengine labda anaweza kawa na historia yake au labda hajui chochote.
Sasa sikuwahi kuuliza sababu ni ghafla na hata sijazungumza naye wala yeye hajanipigia simu. Yaani nafikiri kila mtu yuko kwenye taharuki.
Na Erikson toka labda wiki nyuma, wiki moja nyuma, labda sema mama kuna sehemu inaniuma na tatizo hili au hapa, au yani ukajua kama mtoto wangu labda kuna jambo lilikuwa linamsumbua.
Kwa kweli Sisemi kama namsifia mwanangu. Akiwa na tatizo lolote alikuwa mwepesi kusema, akihisi chochote tofauti, iwe saa yoyote. Kama ampo atamkimbilia hata jirani, apige simu, nisaidie, labda nasipata shida fulani. Mpigie baba au mama, nimwambie, na anakwambia naomba niende hospitali. Hata akiwa shule ataomba simu ya mwalimu. Lakini sasa tunashangaa kama aliumwa, alianguka au nini, hakupata hata nafasi ya kuweza kuzungumza, sababu namba zote anajua. Na hajawahi kuwa anaumwa, hana pumu, hana kifafa wala nani. Kwa hiyo kusema sisi tufikirie eti alikuwa aumwe, kwa kweli alikuwa aumwe.
Na hata siku ya tukio hakuumwa, hakuwa yani asubuhi kwa
Hakuumwa. Mimi nimeondoka 12:30, ni mamake babake anasubiri akishachukuliwa ndio yeye anaondoka, sababu umbali wake na kazini hapa na Mloganzila ni karibu. Kwa hiyo akishapandaga gari moja kasoro na babake ndo anaondoka. Kwa hiyo walikuwa wamekunywa wote chai vizuri, haumwi na huwa hafichi ugonjwa. Hafichi.
Nasikia alifanya mtihani vizuri, kulikuwa na siku na mtihani sijui.
Kafanya mtihani na walimu wanasema kafanya vizuri tu. Nampigia mamake akaniambia amefanya vizuri tu mtihani.
Wanasema pia Erikson alikuwa ni mtoto mdadisi wa kila kitu, anataka kujua kila kitu ambacho labda akiona hivyo lazima akuulize, yani ni mdadisi.
Ni kweli ni mtu alikuwa anapenda kujifunza kila kitu.
Okay. By the way, ulivyorudi nyumbani pale ile siku mara ya kwanza, hakuna tofauti ya nyumba yako uliiona? Chumba chake, mazingira, kama kukaa sawa.
Yani kwa kitanda alichokuwa amelala, yani tulikuta huwa na upande wake anapenda kulala kuweka kichwa, lakini tulikuta amelala tofauti. Yani ukilala labda kichwa unapeleka huku miguu. Kwa hiyo tukakuta anakuweka miguu ndo ameweka kichwa. Labda niseme ni kitu ambacho tofauti, lakini kinaweza kikatokea ukajisikia leo na mimi sikuona kama ni. Ila nikumbuka pale wakati tunamchukua, yani ilikuwa miguu yake ameweka kama mtu alikuwa, yani unajua kama ukiwa unakimbia umelala hivi kitandani au unaendesha basikeli, ile shuka imejirundika kumwisho.
Niko.
Yani wakati ule tunamchukua ile shuka.
Kama mtu anapiga piga miguu hivi.
Yani kwa kweli sielewi, yani nilipata mshtuko sana. Yani sasa nikiipata ile picha ya pale, ndio maana niliomba wanisaidie uchunguzi, angalau nijue tu ni nini.
Yeah, upate amani ya roho.
Nini kimemkuta.